Nyami, hapo hapo ukienda kwenye comment za watu wengi, hasa mashabiki wa Simba, wanadai kwamba kama vile kocha amezidiwa na hii timu, kwa maana kwamba usajili ambao umefanyika ni mkubwa, lakini ukiangalia Simba sio kama ile ya pila biriani. Unadhani nini ambacho kipo, ama kweli kocha amezidiwa?
Hilo kila shabiki wa Simba ukimuuliza, kila mtu atakuwa na majibu yake tofauti tofauti. Kwangu mimi at least tumpe muda kidogo tumwangalie, japo kuna mechi naona kabisa kwamba kocha angeanzisha kikosi hiki au angemwanzisha fulani angecheza hivi, naona kabisa tungeweza kuperform vizuri. Kuna mechi naona kabisa tunacheza kwa uoga, yani tunashinda lakini tunacheza kwa uoga. Kwa hiyo ninahitaji tumpe muda zaidi, na yeye mwenyewe pia atakuwa anaambiwa haya malalamiko ambayo yanayotoka. Ujue nimetoka kuzungumza kwamba Simba ni watu wa mpira zaidi, na watu wanavyozungumza vitu wanazungumza kiueledi zaidi na vitu vya kimpira zaidi. Kikosi chetu ni kipana zaidi, wachezaji tunao wakubwa zaidi. Kwa hiyo kocha yeye kama kocha, kwanza cha kwanza asianze kutengeneza makundi ndani ya timu, kwamba yale makundi nakuwa kwamba yeye ana mchezaji fulani anampenda, fulani ampendi, fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, yale makundi hayaue. Unaelewa? Hicho ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili, awatengeneze wachezaji kuwa pamoja. Mpira biliani hauji kama wewe unasema kwamba fulani hajui mpira. Yaani kocha anazungumza kwamba fulani hajui mpira, afu unampenda fulani. Unaelewa? Yule sasa ukishatengeneza kundi kama hili, hauwezi ukalikuta Simba pila biliani. Waweke wote pamoja, waambie wote nyewe ni watoto wangu. Sawa? Wachezaji uwanjani wanatakiwa 11. Sawa? Benchi wanatakiwa wachezaji wasiopungua 5. Sio? Kwa hiyo mimi kwa uwezo wangu nitahakikisha kila mtu anapata namba, kila mtu anacheza. Na nahitaji kila mtu atakayeingia uwanjani kucheza, kile kitu ambacho mnanionyesha kwenye uwanja wa mazoezi mkanionyeshe ndani ya dakika 90 kwenye ushindani wa mechi. Sawa? Kwa hiyo mchezaji mwenyewe anajua, ana feel kwamba da, kocha mpaka kaniambia hivi. I say kweli, I say hiki ni kitu kikubwa. Yaani mwenyewe una feel passion kwamba unaingia uwanjani unafanya kile kitu amazing. Unajua kwamba ni kitu kama hicho, kwamba kikosi chetu kilichokuwepo na mwalimu aliyokuwepo Robertinho ni mwalimu mzuri. Wana Simba tumemtrust, tumemwamini. Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi ni yeye mwenyewe kocha kukielewa kikosi chake, sawa, mchezaji gani muhimu, mchezaji gani sio muhimu kwake. Wapo wachezaji unaweza kuwatengeneza kwenye njia muhimu lakini bado akaonekana hana umuhimu. Unaelewa? Kwa hiyo haina budi dirisha dogo linalokuja yeye akatoa tu taarifa kwamba fulani na fulani sihitaji wawepo sehemu ya kikosi changu ninachoenda kwenye mapambano, watu wakafanya interchanging wakaingizwa wengine. Unaelewa? Na kama wachezaji wote anaowaona waliosajiliwa na Simba wazuri, basi awape nafasi kadri ya muda wake anavyoupata wa mechi na muda ambao mchezaji anatakiwa acheze. Unaelewa? Na sio kumfanya mtu akae benchi muda mrefu, unaelewa, bila kumpa nafasi, afu ni mchezaji tegemezi, ni mzuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona kinakuwa kina vunja moyo wa wachezaji, kinaua matumaini kabisa. Kwa hiyo yote kwa yote mimi niseme kwamba sio mbaya. Msimu wa ligi ndo tunaenda kuanza, ndo kwanza tuna mechi mbili za ligi kuu tumezianza, tuna mashindano mengine makubwa zaidi, bado hatujamuona vizuri Robertinho, tunahitaji tumwangalie at least kwenye mechi 5-6. Baada ya hapo njoo kwa Nyami Simba, ndakupa sasa anafaa hafai kukaa ndani ya Simba.
Sawa, ukiangalia tu wale ambao wameingizwa ama usajili mpya, ni nani ambaye hadi sasa hivi Nyami unaona kabisa kwamba huyu kiwango chake tayari kimetuonyesha kwamba anapaswa kucheza Simba, na nani ambaye bado hajakuridhisha?
Muda ni bado, tunasema muda mchache sana, lakini always kwamba wachezaji wote nao waona ndani ya Simba waliosajiliwa naona kabisa wana kiwango kizuri. Mwangalie yule beki wetu anaitwa bwana nani? Che Malone ni beki ambaye yani unaona kabisa yani ni beki wa passion ya hali ya juu sana. Ni beki ambaye anaweza akapeleka mashambulizi mbele, anaweza kwenda kushinda. Ni aina ya mabeki wachache sana wenye uwezo huo. Unaelewa, ukiangalia tuna kiungo pale kati, bwana nani wa kutekwa aliyetekwa airport, bwana Ngoma ni dokta kabisa, unamwona mtu yani anacheza mpira pasipo na shaka yoyote. Unaelewa? Yani kiufupi wachezaji waliosajiliwa msimu wa dirisha kubwa, hakuna mchezaji mpaka dakika hii aliyeniboa. Niseme tu wazi.
Miquissone?
Miquissone ni mchezaji ambaye sio mimi simchukulii kwenye dirisha hili. Mimi namchukulia Miquissone yule tuliomchukua kipindi kile. Kwa hiyo sasa hivi mimi nampa muda. Unaelewa? Naona kabisa nimefuatilia Kwenye mazoezi sijabahatika kwenda, lakini nimefuatilia kwenye mazoezi na kuna baadhi ya watu nimejaribu kuongea nao kwenye simu, wanakuambia Miquissone kakiwasha vibaya mno sasa hivi. Yani amerudi, amekuwa hatari mno. Juzi tumecheza katika goli, juzi jana tumeshinda goli 6 mechi ya mazoezi, kapiga goli moja amazing sana. Unaona? Kwa hiyo unamuona kabisa, yani sina mashaka juu ya Miquissone. Na yeye mwenyewe uzuri Miquissone anajua anachokifanya. Yani unajua ili ujipate, ili ujijue wewe ni nani, ujijue kwamba unatakiwa ufanye nini na kwa wakati gani. Unaelewa? Na watu wamemisi nini kutoka kwako. Sawa? Mashabiki wa Simba tumemisi yale makeke. Sawa? Vile vitu vile vya Jose Luis Miquissone, yale magoli ya fataki yale magoli hapa kwa hapa, lile goli aliyowafunga Al Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa, mpaka Pitso Mosimane akamfuata kwenda kumkumbatia. Vile vitu ndo tunavitaka kutoka kwake. Unaelewa? Kwa hiyo mimi sina shaka na yeye, tumpe muda wa kutosha, alikuwa na weight kubwa sana. Kwa hiyo nina imani kabisa Jose Luis Miquissone atarudi kwenye ubora wake na atakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo sina mashaka na yeye.
Ukizungumza mashindano ya klabu bingwa, tunaona sasa hivi Yanga ameingia huku, ametoka kucheza fainali, lakini Simba anaendelea pia kujiandaa na kwenda kucheza na Power Dynamo, si ndio? Yanga anacheza na Al Merrikh, si ndio? Anaenda Rwanda, Simba anaenda Zambia. Hapa sasa kuna ushindani wa sisi kama sisi Simba na Yanga. Yanga wanafanya maandalizi ya kwenda na mabasi zaidi ya 20. Simba hadi sasa hivi mabasi mawili tu. Nyami hii kwa upande wenu nyie imekaaje?
Iko hivi, Yanga anaenda Rwanda, si ndio? Sio eh? Simba anaenda Zambia. Unaelewa? Iko hivi kwamba mpira wetu wa Tanzania tumeshautengeneza kwenye hali ambayo ya ushindani tunapeleka kama vile kwenye ngazi za kisiasa fulani hivi. Ehe, na hasa maafisa wetu wa habari ambao waliokuwepo wote ni magentlemen ambao wote kila mtu anataka aonekane yeye anafanya kitu kizuri zaidi. Nafikiri Simba ndo alianza, sio? Akajaza basi moja kubwa na akachukua basi lingine. Hawa huku walivyoona wakasema kwenye motisha hiyo na sisi kwa sababu tumewagaragaza. Kumbuka tumetoka kuwagaragaza kwenye siku zile siku za siku ya mwananchi na siku ya mwenye nchi ambao ni Simba Day. Tumetoka kuwagaragaza vibaya sana. Kwa hiyo kile kitu kimewauma.
Mkachukulia na
Ehe, tukawachukulia na ngao kwao. Kwa hiyo kile kitu kimewauma. Kwa hiyo wanatafuta kitu cha kuwalizisha mashabiki wao ili ionekane kwamba sisi ni zaidi ya wao. Kwa hiyo ndio maana mimi nasemaga kila siku, hakuna timu Tanzania inayoweza kushindana na Simba kwa jambo lolote. Watu hawanielewagi. Simba anavyoamua kufanya lake, sawa, hauwezi kushindana nalo. Sawa, wewe tu utabaki ni mtu ambaye mpinzani wa kuzungumza tu, lakini kwenye kushindana kabisa ile natural huwezi. Unaelewa? Tulikuja sisi kwenye kujaza uwanja, tuliwaonyesha uwanja unajazwa hivi, tuliujaza mapema na tiketi tuliuza mapema sana. Unaelewa? Tukaja kuwapiga kwa penati, tukachukua ngao. Sawa, mapema zaidi. Unaelewa? Kwa sasa hivi wanachotafuta ni kile kitu cha kuwaonyesha mashabiki wao kwamba sisi ni zaidi. Ndio maana unaona wanakataa sijui hapo unaweza ukashangaa kuna story hewa ziko hapo ndani zinaendelea kwamba mabasi sio na watu wanaoenda sio, kwa sababu ili uende Rwanda uwe na passport, unaelewa eh?
Mabasi mengine si
Uwe na nyaraka stahiki za kuweza kusafiri nchi nyingine, unaelewa. Sasa navyoona kabisa Yanga hivyo vitu vingi hivyo hawana, mashabiki wao wengi yani ni watu ambao sasa kama taifa mnakuja mechi ya kwenu wenyewe hamwezi kujaza uwanja na bado mnavunja mageti kuingia kwa kuvamia uwanjani, mnaweza kusafiri mkalipa labda almost 300,000 400,000,